Kwa jina naitwa Godwin Eliapenda Mbesere, ni mwenyekiti wa kijiji cha Olgilai. Juzi nilipigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji kwamba kuna tukio limetokea kule juu Kimelo, na bahati nzuri nilifika kule nikaenda kuliangalia tukio. Nilipokuta ni kweli kuna tukio, ilibidi niwasiliane na ofisa mtendaji wa kata kwa ajili ya hilo, na baada ya kuwasiliana naye tukawasiliana na OCD wa mkoa, wakatutumia gari kuja kumchukua yule binti aliyefanya tukio pamoja na kichanga kilichotolewa. Hakuna kingine kilichoendelea zaidi ya hiyo. Baada ya kumaliza hapo, mimi nikawa nimemaliza kama mwenyekiti wa kijiji. Yule binti kwa kusikia matokeo yake, nadhani watu wanasema kuna kipindi ndio alijaribu kufanya jambo kama hili. Yeye hajawahi kujifungua mtoto awe salama. Ni kila ikifikia wakati wa kujifungua anaamua kufanya abortion. Kwa kweli alipotoa mimba yake hatujajua vizuri, maana alikuwa amejifungia ndani. Na baada ya mimi kuitwa kufika pale nikuta mwenyekiti wa kitongoji alivunja mlango, walivunja mlango akamtoa, na wakakuta kale kachanga kako kwenye ndoo. Na baada ya kukuta kwenye ndoo ndio imebidi watutafute sisi kama uongozi wa ngazi ya kijiji. Na baada ya kufika na sisi pale tumekuta kweli kako kwenye ndoo. Kamekufa lakini. Niliongea na afisa wa upelelezi mkoa, ndio akanielekeza kwamba ile kesi wamehamisha jana, wamepeleka USA. Na ndio nikaongea na afisa upelelezi wa USA, akaniambia kwamba ndugu wa yule binti aliyetokewa hilo waende USA ili wakawachukue wale maaskari kule waje kufanyia uchunguzi yule mtoto
Venye unawatesa mi napenda maloko maloto maloko.
ili waweze kupewa kaziki. Na sio rahisi sana katika kijiji changu kwa kweli. Ni miaka ya nyuma sana nimesikia jambo kama hili limejitokeza kwa mmoja aliyekuwa amejifungua akamtupia mtoto chooni mwaka kwenye 2016 kama sikosei. Sijaisikia tatizo kama hili tena.